Mfanyabiashara Azim Dewji ambaye pia ni mfadhili wa zamani wa Simba Sports leo ameongea na waandishi wa habari baada ya kipigo cha magoli 5-1 kutoka kwa Yanga ambacho game hiyo ilichezwa weekend hii. Ni matokeo ambayo yamewachanganya mashabiki wengi wa Simba, lakini sio kipigo ambacho wamekitegemea kiasi kwamba uongozi umefikia uamuzi wa kumfuta kazi kocha wao mkuu Robertinho, raia wa Brazil. Dewji anaeleza maoni yake, lakini kubwa anasema kwamba yeye toka siku ya kwanza anatambulishwa kocha alikuwa anamtilia mashaka kutokana na uwezo wake.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia uhai na afya njema kuweza kukutana, afya njema hata baada ya kufungwa magoli 5. Kwa hiyo tuko salama. Nasema ningependa kuzungumzia mechi yetu ya juzi ambapo kwa bahati mbaya tukafungwa magoli. Kwenye mpira chochote kinaweza kikatokea, lakini magoli 5 ni mengi. Sijawahi kuona Simba akiwa anafungwa magoli. Sijani kwamba tangu Simba iundwe imefungwa magoli 5 na Yanga. Labda kumbukumbu yangu sio sawa, lakini mimi nilipoingia Simba mwaka wa 90 mpaka leo ni miaka 34 hatujawahi kufungwa magoli 5. Ingalau sisi tumewafunga Yanga tu. Kuna safari moja tuliwafunga 5-1, safari ya pili tukafunga magoli 4. Kwa hiyo hatujafurahishwa na matokeo, lakini kila jambo baya huwa naamini kwamba kuna uzuri nyuma yake. Nasema kwamba tulikuwa tunasema kwamba tuna shida na kocha, lakini viongozi walikuwa hawalioni hilo, lakini sasa naona kwamba viongozi wataliona. Lakini kiongozi anatakiwa ajue mpira vile vile, sio kwamba anaongoza tu, anatakiwa ajue maarifa ya mpira. Na kiongozi yoyote anatakiwa amwelekeze kocha kwamba mimi nataka na wapenzi wangu wanataka mpira wa aina fulani. Huwezi kumwachia kocha afanye anavyotaka yeye, haiwezekani. Ni sawasawa na wewe unaweza kuwa na mpishi, alafu mpishi umweleze, bwana, mimi nataka chumvi kidogo kwenye chakula, nataka pilipili kidogo iongezeke, sukari iwe kiasi fulani, ndio atakupikia. Lakini ukimwachia atakupikia anavyotaka yeye. Sasa utakula, lakini utakuwa na ladha ambayo wewe unategemea kuipata. Kwa hiyo tunasema lakini huyu kocha bwana ana rekodi hajafungwa. Shida sio kufungwa, shida ni aina ya mpira. Mimi na wapenzi nahisi wengi tu hatujali kufungwa, ndio sehemu ya mpira. Lakini unataka utoke uwanjani umefungwa, sasa nashukuru kwamba tumecheza mpira mzuri, ulikuwa unavutiwa, lakini bahati mbaya tukafungwa. Lakini sio kila siku unatoka uwanjani unamshukuru Mungu tu, basi leo alhamdulillah tumetoka. Hii ushindi wenyewe unakuwa wa shida shida. Sasa Simba sio timu ya kushinda kwa shida, inatakiwa ishinde kwa uhakika, sio kwa bahati. Niliposema kwanza kwamba Simba unapojikwaa lazima uangalie ili usije ukaanguka. Usipoangalia unapojikwaa baadaye utakuja kuanguka. Lakini nahisi jana tumeanguka. Na mtu anapoanguka ananyanyuka, anaanza kukumta suruali yake, anakaa vizuri dakika 5, alafu anaanza kutembea tena. Kwa hiyo ni somo kwetu kwamba tumeanguka, tukae. Nahisi kwamba wachezaji wote wameshaelewa kwamba wapenzi wamehuzunika. Kuna tofauti kati ya kuhuzunika na kukasirika. Wachezaji mjue kwamba wapenzi hawajawakasirikia nyie, wamewakasirikia wengine. Wamechukia ni kweli, lakini hawajawachukia ni nyie. Kwa hiyo naomba tu wachezaji muwe na confidence, tuanze kuwafurahisha wapenzi na mtufurahisha sisi kwa kucheza vizuri mchezo wa kesho, na kutoka hapo tuanze kujipanga upya ili tuweze tukaendelea na mashindano. Kwa kufungwa jana hatujarudi nyuma, sasa tutakuwa tuko level na Yanga, lakini bado kuna game nyingine tutakuja kucheza na Yanga. Kwa hiyo tunaweza tukafanya vizuri, na Yanga vile vile anaweza akafanya vibaya kwenye mechi moja mbili kama walivyofanya mbele ya Ihefu. Kwa hiyo bado safari ni ndefu. Kwa hiyo wachezaji msife moyo, Tunataka tuendelee na uzuri wenu, lakini nasema kwamba viongozi waangalie upya kwamba tuna shida ya mwalimu. Huwezi ukamtoa Kibu kaumia, alafu unamuingiza midfielder. Sasa Kibu alipotoka ndio matatizo yalipoanza, wale mabeki wakapata nafasi ya kupanda sasa, na baada ya hapo ndio tukafungwa magoli matatu. Lakini angekuwa labda Fili yuko pale, wangekuwa wanamwogopa kwamba tukimwacha huyu anaweza akatuletea madhara. Mechi kama hii ya kibabe anatakiwa mchezaji kama Mzamiru acheze. Hizi ni mechi za kukamiana, za kujuana wenyewe kwa wenyewe. Sasa unakuja kumleta Mzamiru dakika ya 80 sijui. Sasa viongozi lazima waangalie kwamba mimi binafsi simfurahi, na nilishasema kabla ya mwaka moja kwamba huyu kocha hatufai, lakini wakaona labda mimi sijui mpira, lakini leo watakuja kujua labda kwamba nilichokuwa nazungumza nilikuwa ni maneno ya ukweli. Kwa hiyo ya pili muhimu kwamba wanasimba tukae, tusiwe tunavurugana kwa ajili tumefungwa. Kufungwa ni sehemu ya mpira, lakini tuendelee kuangalia. Imekuwa tumefungwa ndani hapa nyumbani, imekuwa ni aibu, ingawa nchi nyingi, timu nyingi bara la Afrika wanafuatilia mpira wa Simba na Yanga, watakuwa wanajua kwamba Simba kafungwa goli 5 na mtani wake. Lakini hiyo ni mambo yetu ya ndani. Tarehe 20 tunaanza mechi za kimataifa. Tuanze kujipanga ili tusilete aibu huko nje. Tunapoenda nje tunaenda kwa kuwakilisha taifa, kwa hiyo tusilete aibu kwa taifa letu. Tuangalie kwenye muda mfupi uliobakia, tuangalie namna ya kujenga kisaikolojia wachezaji na kubadilisha ili tuweze tukashinda hizo mechi. Nakumbuka mwaka jana, na nyinyi mtakuwa mnakumbuka kwamba Mgunda alipewa timu siku 3 kabla ya kuanza kwa ligi na kabla wiki moja kabla kuanza mashindano ya klabu bingwa. Alienda Mbeya mara ya kwanza, Simba iliweza kushinda na Prison kwao. Tulishinda kwa goli 1 kama sikosei. Baada hapa tukaenda kucheza na Bata Bullets, baada ya siku wiki moja tukashinda kule, tukarudi hapa tukashinda. Kwa hiyo sio kwamba tukimleta kocha sasa hivi tutashindwa kuwa na matokeo. Tunaweza kuwa na matokeo ambayo yanaweza yakutusaidia. Mtakuwa mnakumbuka vile vile wakati tulipofungwa na Wydad, Wydad wakamleta kocha yule ambaye alikuwa anaifundisha Simba wakati ule ile kwenye wiki moja, na bahati nzuri au mbaya wakachukua ubingwa. Baadaye wakamwondoa yule kocha, wana kocha mwingine. Kwa hiyo sio kwamba kocha akija sasa hivi atatuvurugia, hawezi kutuvurugia. Na kwa bahati nzuri Mgunda tunaye, anaweza akachukuliwa na kuenda kusaidia kuiweka timu vizuri ili tuweze tuka perform vizuri. Ya pili, nataka viongozi vile vile wawe wanajua kwamba ni muhimu sana kusikia maoni ya nani? Wapenzi. Na hisi Mo aliliona hilo, ndio maana Mo akajaribu kuunda kamati ya ushauri, na kamati hiyo hatujakaa bado wala hatujaanza kazi rasmi. Kwa hiyo tutaangalia kwamba lini tunakaa na tunashauri vipi. Kwa hiyo Mo alishaona kwamba ni muhimu, ndio maana aliunda hiyo kamati. Lakini ionekane wazi kwamba hakuna mwanakamati au sisi yoyote tumekaa kabla hii mechi hata mpaka leo, na sidhani kwamba tutakaa hivi karibuni. Labda itachukua muda ndio tuanze kukaa, lakini shida ni sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi sizungumzi kama mjumbe wa bodi, nazungumza kama mpenzi. Mimi sio kiongozi, uongozi wangu umeisha miaka 15 20 iliyopita, lakini inatuuma kwa ajili unapenda jambo ambayo hupati matokeo ambayo unategemea kupata. Sasa kama mtu yote ana swali, naomba Tunaona mara nyingi sana kwamba wanachama huwa wanaumia sana. Tumeshaona klipu za wanayanga wapenzi wakiwa wanalia, wengine walikuwa wamezirai uwanjani, na wapenzi wa Simba vile vile wanalia wakati timu yao inapofungwa. Kwa hiyo wapenzi mara nyingi ndio wanaumia. Sijawahi kuona kiongozi yote awe analia wakati timu inafungwa. Kwa hiyo mpenzi huwa anaumia zaidi. Kwa hiyo tuangalie namna kuwafanya wapenzi wasiwe wanapata shida. Na haya.
Na pia ulizungumzia.
Kocha Mgunda na Matola ni makocha wazuri. Kama mna rekodi na nyie mkaangalia rekodi, wakati Mgunda alipochukua timu alicheza mechi 24 kama sikosei, alishinda mechi 17, alitoka draw moja, akafungwa mechi moja. Kwa hiyo ana rekodi nzuri, na sio kipimo. Hii ni mpira. Manchester anafungwa, Real Madrid anafungwa. Kwa hiyo sio kwamba ukifungwa basi huyo kocha hafai. Lakini mtaniuliza kwamba basi tusiseme na tumefungwa na Yanga basi huyo kocha hafai. Lakini kocha alionekana kutoka mwanzo tu kwamba anakuwa anawapenda baadhi ya wachezaji, hataki kuwachukua. Phiri anakuwa kila mara anamuingizia dakika ya 80. Na bahati nzuri Phiri akawa na moyo wa kuvumilia, maana kila mtu anatoka anataka kucheza. Anaingia kwenye dakika 80, ametuokoa mara mbili. Katuokoa kwenye mechi ya Prison kama sikosei, akasababisha penalty. Alipoingia zilibakia, ameingia dakika 10 tu. Na mechi nyingine ambayo ameingia juzi tena akafunga goli, tukashinda. Sasa mchezaji mwingine mwenye roho ndogo anasema, mimi naenda kumaliza tu hizo dakika. Lakini wachezaji ni hawa wana nidhamu na wana mapenzi, ndio maana hata ukipewa dakika 5 hizo wanataka kuleta matokeo. Jambo moja ambayo nilishazungumza siku za nyuma kwamba unapoletewa chakula basi unatakiwa uwe mstaarabu, sio unakuwa mlafi kwamba kila chakula unakichukua unajaza kwenye sahani yako. Sahani inajaa alafu wewe unashindwa kumaliza chakula. Kama hakuna utaratibu wa kuweza kusajili wachezaji 30, nilishasema kabla kwamba haina haja kusajili wachezaji 30. Unasajili wachezaji wawili wawili kwa kila position na goalkeeper wanakuwa watatu. Kwa hiyo unaweza kusajili wachezaji 24, 25. Wewe unasajili wachezaji wote 30 wajaza. Alafu baada ya miezi 6 kwenye dirisha ndogo sasa unaacha, unamtia hasara mwekezaji, unamsajili mchezaji aweze kusajili bila kuwa kumpa hela za usajili, alafu ukija kuvunja mkataba sasa unamlipa hela zake zingine za kumalizia mkataba, unaleta hasara. Kiongozi anatakiwa ajue kwamba bana, mimi nachukua na miezi 6, kwenye miezi 6 hivi kama naona kwamba mtu fulani hawezi kunisaidia, basi bado nazo nafasi 5, asivunje mkataba, anamwongeza wachezaji mmoja wawili ili waweze kumaliza msimu. Lakini nashangaa kwamba na ingekuwa usajili unaruhusu wachezaji 40 na hisi na vilabu vingekuwa na sajili 40, lakini tuwe tunatumia akili. Uongozi ni kutumia akili na maarifa, sio uongozi umepewa jambo basi unakuwa mlafi tu unachukua wachezaji. Sasa hatuna uongozi, vile vile ni kipaji, kila mtu ajue, sio kwamba uongozi ukishapata tu basi unaweza kuongoza, haiwezekani. Lazima uwe unajua, unatakiwa ujue mipango, unatakiwa ujue bajeti, kwa ajili wengine hawaoni kwamba hela zinatoka mfukoni kwao au hawasumbuki kuzitafuta hizo hela, basi wanazitumia wanavyotaka. Hii si sawa sawa. Tutakuja kumkosa huyu mwekezaji akichoka, tutakuja kumkosa tuanze kushikana shati hapa. Kwa hiyo naomba tu viongozi wawe wanajua kwamba tuwe na mipango ya kujua uongozi si lele mama.